Haya, tutaje baadhi ya vitabu ambavyo vimeshereheshwa. Tunataja viwili tu, vipo kibao. Tunataja viwili. Alivitaja yeye mwenyewe. Kuna kitabu kimoja, mwanzo hata msiandike. Kuna kitabu kimoja ni cha Jalaluddin. Ni mtunzi wake aliyekisherehesha ni Jalaluddin. Jalaluddin ndio amekisherehesha hiki cha Warakati.
Inaitwa kitabu.
Ngoja nilitafute jina. Aliita tu Sherehe Warakati. Sio kikubwa, ni kidogo. Ukubwa wake na hiyo matni, tumeelewana, ni tofauti ndogo. Kwa pamoja. Na mwingine anaitwa Ibn al-Qasim Al-Ibadi, amekisherehesha ikatoka mijaladi miwili mikubwa mikubwa.
Hiyo Sharh Waraqat.
Tumeelewana? Na mijaladi yenyewe ipo, waweza ukaipata. Na mwingine amesherehesha anaitwa Ar-Ra'ini, anajulikana katika jina la Al-Hatabi. Al-Hatabi. Na amekisherehesha ni kidogo, lakini wakaja wengine wakikisherehesha, watu zaidi ya wanne wamekisherehesha hicho cha nani? Cha Al-Hatabi. Tumeelewana jamani? Al-Hatabi amesherehesha Nudhumu Warakati, tumeelewana? Wakaja wengine zaidi ya wanne wakasherehesha hiyo sherehe ya Al-Hatabi, tumeelewana? Mtu anaandika anasema anasherehesha sherehe ya Hatabi, si shereheshe ile matni, tumeelewana jamani? Watu zaidi ya wanne hadi kadhalika. Kwa hiyo tumeashiria tu hapa. Yote wanaita nudhumu, wanaita sherehe wa warakati wote, mpaka sasa hivi wanaita sherehe warakati. Kuna mwingine wa enzi zetu, tumeelewana, anaitwa Al-Khidr ibn Muhammad, anaitwa Al-Khidr ibn Muhammad Al-Ajami. Al-Ajami, kitabu chake hicho amekiita Athamarat ala al-Waraqat.
Alhudhuri.
Ni wa enzi zetu hizi, yaonekana hata hajafa. Al-Khidr ibn Muhammad, Al-Khidr ibn Muhammad
Kitabu chake
kinaitwa Athamarat ala al-Waraqat. Wengine wale waliotangulia ni Sherehe Warakati, Sherehe Warakati, tumeelewana? Yeye cha kwake akikita ni Athamarat ala al-Waraqat.
Thamarat
Na huyu naye amesherehesha Warakati, tumeelewana? Huyu anaitwa nani? Huyu wa hiki tunachokisoma aitwa nani? Tulitaje jina lake?
Abdulkarim.
Abdul Karim?
Al-Khadiri. Al-Khadiri.
Al-Khadiri.
Khadiri.
Abdul Karim Al-Khadiri. Tofauti na yule ambaye tumemuona hapa. Huyu ni nani? Al-Khidri. Huyu ni nani? Al-Khadi. Unavuta Al-Khadiri. Tumeelewana? Ama huyu wa nini? Wa Samarat ala al-Waraqat anaitwa nani? Al-Khidri. Kwa pamoja?
Alfadhl.
Al-Khidr ibn Muhammad na huyu Abdul Karim Al-Khadir
Thamarati ala alwaraqat.
ala al-Waraqat. Ni vitabu vingi sana. Hata cha Uthaymeen amekiita Sharh al-Waraqat, na huyu Al-Khadiri, huyu Abdul Karim Al-Khadiri amekiita Sharh al-Waraqat hiki kitabu chake. Tunaenda sambamba jamani. Mama bimoja.
Naam,
Tunaenda sambamba.
ndio.
Asili ya hiki kitabu mnajua ni mashairi. Kwa pamoja ni mashairi.
Ndio kitabu kwa harakati.
Warakati yenyewe ni mashairi. Tumeelewana? Na hao walikuwa wanasherehesha, tumeelewana? Walikuwa wanasherehesha kwa staili ya nini?
Inshallah.
Mashairi. Wanaona hili shairi ni gumu, watu wa enzi hizi walifahamu. Tumeelewana? Anaongeza kitu. Hivyo hivyo. Anasema sasa Abdul Karim anasema kabla ya sisi kuanza kusherehesha nini?
Nani anasema?
Abdul Karim. Abdul Karim ni yupi? Ma. Fakiha. Abdul Karim ni yupi?
Alisherehesha kitabu
Kipi lakini?
Alwarakat.
Tumeona ni nyingi, warakati ni nyingi. Sherehe zake. Ni yupi? Abdul Karim. Hiki tunachokitumia si. Tunaelewana? Yeye ndio amesherehesha hiki tunachokitumia si. Mnaona yale tunayozungumza yote yote aliyaweka ili kumuandaa mtu apokee kitu. Tupo pamoja? Karatasi zinazidi 10. Kwa hiyo anatueleza kwamba kabla ya sisi kuanza sherehe ya Warakat tuzungumzie mabadeo kulli ilmin.
Kabla
Kabla
Naam?
kwanza
Warakat, sherehe ya Warakat, tuzungumzie mabadeo kullu ilmin. Mabadeo kulli ilmin. Tayari? Hata mama biboje? To recall. Tuliwahi kusoma mabadeo ilmi. Unakumbuka? Wapi? Bububu uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege. Kwenye somo gani? Usulu dawa. Na mabadi yenyewe ni ya nani? Nani kayataja? Imamu Shafi. Mmekumbuka? Tulisema nini?
ilmu isiyokuwa imamana. Imamana mima atadhakar, kama kwamba ilmu imegawiwa sehemu mbili, ilmu ile ya Mwenyezi Mungu
Sio mabadi ya tahsili lilmu.
sio hiyo.
Zakaun Mnakumbuka? Nani atamalizia?
Sohbul muallim, sohbal
Kuna nini? Suhbatul muallim. Suhbatul muallim ni ipi? Tulisema
Kuangalia
somesha
kusomeshwa,
someshe mwenyewe
usijisomeshe, sababu kuna matatizo mengi na hayo mlikuwa hamuelewi, sasa hivi mwaweza mkaelewa.
kusomesha.
Utaenda kuchukua kitabu, kumbe usulubu
murakaba.
murakaba. Tunaelewana? Hutojua kwamba hiki ni usulubu murakaba, ukaamua kujiua, kujiua, kujiua. Tunaelewana? Ukafikiria unaelewa, kumbe unaelewa bighairi almurad. Alichukua jambo. Kumbukeni tuliwahi kusema kwamba nani zamani walikuwa wanaandika tu kwa manabira. Mnakumbuka kuna imamu katika kiraa na lugha aitwa Hamza. Sijui kama mmewahi kuingia huku Qur'ani nasoma. Mmewahi kuingia huku Qur'ani nasoma? Hamjasikia anasoma tofauti tofauti. Tumeelewana? Ni lugha. Huyo anasoma kwa injaakum fasikun binaba'in fatathabatu. Sio nini?
Tabayan.
Fatabaya. Tumeelewana jamani? Sababu ya nini? Ya tankit. Hivi ndio ilivyokuwa. Tuko pamoja? Simeiona? Tabayanu. Baada ya kuweka nini?
Vidotsi.
Tumeelewana? Unaona? Nabera tumebadilisha. Kilichobadilika nini?
Dotsi.
Tasabatu. Tumeelewana jamani? Sijui kama tuko pamoja.
Tupo.
Hapa ndio ilitokezea nini? Ikhtilafu alqiraat. Tupo pamoja jamani? Yeye anasoma kwa tasabatu, si peke yake na wanafunzi wake. Amepata kwa swahaba. Tumeelewana? Na mwingine kapata kwa swahaba, fatabayanu. Tupo pamoja? Tunafika hapa kwenye pointi ambayo nataka kuizungumzia. Tulikuwa kwenye mabadi ulilm.
Hapo stati katika tathabatu tafsiri utaitoa vipi wao?
Maana ni moja. Thubuti. Thubuti ni kuwa na uhakika. Na uhakika. Na tabayanu ni kuwa na nini? Na uhakika. Tunaelewana jamani? Ndio maana riwaya zote zikafanya
Ikakubaliwa.
zikachukuliwa. Lakini Qur'ani hivyo ndio ilivyo na leo. Hivi ndio ilivyo. Haya, kuna baadhi ya kesi hata yumna. Tumeelewana? Yumna. Wasomaji wengine wanasoma kwa tumna. Tupo pamoja jamani? Na kuna kesi nyingine neno hili linaondoshwa linawekwa jingine. Linaondoshwa hasa, sio swala la nini? La tankiti. Tumeelewana? Zote zimetoka kwa thika, kwa thikat.
Hiyo kutia dotsi ndio tankiti.
Tankit. Kutia hizo dots ndio tankit. Enzi za matabina. Sasa kumbukeni zile mabadi. Kuna kitu ambacho niko nataka nikiashirie. Kumbukeni zile mabadi zile. Tumesema ni Imam Shafi ndio aliziweka. Akasema nani atatufasi mmeshaitoa tafsiri hiyo ya sobatul Sobatul ustadhi. Kwa nini wakasema sobatul ustadhi? Tazameni hapa. Mnaona hapa? Tabayan watasabata. Tumeelewana jamani? Haya, hii haina tatizo, ilipita. Ilipita rasmi. Kuna nyingine ilileta tatizo ndani ya jamii. Jamaa akakuta hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imeandikwa. Tazameni hapa. Si tumeondoa nukati zote, au sio? Badala alhaba, alhaba tu sauda, tumeelewana? Akasoma kwa nini? Tumeelewana jamani? Alhayatu sauda dawa likuli. Alafu akamalizia akasema wama yamtiku in huwa illa, akaenda akatafuta nyoka mweusi. Tumeelewana? Kamsaga kafa mtu. Tumeelewana? Kwenda kumhoja akasema nilisoma hadithi ile ndio nikamnywesha. Tumeelewana? Ndio maana Shafi, Imam Shafi akasema suhbatul ustadh. Tumeelewana jamani? Hili swala la nini? La tankit. Mumeona uhatari wa tankit. Haya, kuna mutashabih na muhkamat. Utazijua vipi kama hukusomeshwa? Moja hilo. Pili, kuna maneno ambayo kwamba asili yake si mutashabih, mtu mwenyewe ndio akayafanya wewe nini? Mutashabih. Kuna hadithi moja ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kuntu Yusuf la ajabtu dai, lau ningekuwa mimi ni nani? Ni Yusuf. Yusuf yupi lakini?
Nabii Allah
Nabiullah. Ningemuitikia aliyeniita. Tumeelewana jamani? Kuna wito mbili aliyoitwa Yusuf. Kaitwa na Mraatul Aziz. Tumeelewana? Na wito mwingine kaitwa wapi?
na mfalme mwenyewe
Jela. Atoke jela. Tumeelewana? Ehe, labda ndio hiyo ya mfalme mlioitaja. Atoke jela. Watu wanakuwa wanajenga hii hadithi vibaya. Kwamba Rasuli wanajenga kwenye wito wangapi?
wa kwanza
Wa mwanzo. Na aliyekuwa sio ule ndio Rasuli alifanya.
alikusudia
Aliyokusudia. Alikusudia upi?
wote.
Kwa munasaba wa aya, lau qul lau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khairi wama masania. So ile aya tunaelewana? Ndio anazungumza Rasuli akasema mimi ningekuwa Yusuf, hii kuniambia tu njoo utoke jela. Tumeelewana? Hapo hapo nafanya nini? Natoka. Yusuf hakutoka, alichofanya nini? Akasema nini?
Nenda kaulize kwanza amefanya
Kaulizeni, mnaniweka au weka humu nini muuni wenu? Sitaki humu, lazima kielewe. Kiole, kamuulizeni huyo Mratul Aziz. Tumeelewana? Sijui tupo pamoja. Watu wanaenda kujenga, wanasema nini? Hapa Rasuli amekiri kwamba yeye angefanya nini? Tumeelewana? Wito wa nani lakini? Wa Mraatul, sijui kama tupo pamoja. Haya maneno hayana shubha, mtu mwenyewe ana lake jambo, anakuona wewe ni mchanga, anakucheza. Sijui kama tupo pamoja. Sasa hizi mutashabihi utazijua vipi? Na ndio maana tukakatazwa dini usiende kuichukua kwa mubtadi, mtu wa bid'a. Atakupa mbovu, unaichukua hivi hivi kwa ndio uelewe. Watu walikuwa wanakuja na vitu hivi ni mustashirikini. Mliwahi kusikia mustashirikini? Ndio walikuwa wanakuja na vitu kama hivi.
Ndio utaona umuhimu wa nani? Wa suhbatul ustadhi. Lakini ustadhi gani? Rabbani. Zile mabadi tano na nyingine ni nipi? Tunataka kuziunganisha na nyingine hapa. Nyingine ni ipi?
Tulu zamani
Kuna tulu zamani. Tulu zamani utaiunganisha na kitu gani tumekisoma leo? Kwanza tulu zamani ni ipi?
kudumu kwa uvumilivu, kudumu
Eh?
Kudumu katika
Katika kusoma usisome uanze asubuhi utaharaji jioni.
jioni,
Tumeelewana jamani? Tulu zamani tutaiunganisha na kitu gani katika tuliyoyaona leo? Chemsha bongo. Sababu lengo langu nataka nikujenge, huyu ni mtu wa chemsha bongo.
kipindi katika zile marhala tatu za wanafunzi.
Basi ndio tulu zamani yenyewe. Unasoma hii daraja, umefika huku, unaenda daraja, halafu haitoshi, katika fani hii unahamia fani ya pili. Tumeelewana? Ni tulu zamani, upo kwenye daraja moja. Fani ya tatu ni tulu zamani, upo kwenye daraja moja. Fani ya nne, tumeelewana? Si kule ula thanawi, si wanasoma masomo 8 au masomo 6, ndio hizo fani tofauti. Tumeelewana? Lau tungewasomesha somo moja, tumeelewana, pengine ndani ya mwaka wametaharaji. Tumeelewana? Sababu leo ni hilo hilo, kesho ni hilo hilo, kitabu tunakimaliza ndani ya wiki. Au hamjaona hapo tukamaliza kitabu ndani ya wiki? Sababu tumefocus katika nini? Lakini nyinyi tunaondoka na nyinyi hivyo sababu mnazo fununu tofauti. Tunaweka weka tunyanya kule ambapo kuna mapengo mapengo. Ama wale ambao hawana mapengo hatuondoke nao miondoko hii. Ndio maana tukakuelezeni tuna mkarara, tuna program za aina ngapi?
tatu.
Tatu. Wale tutawaambia kaa hapa, mustawa huu unatoka baada ya miaka kadhaa. Tunaelewana jamani? Lakini nyinyi tunakuambia ni kaa hapa, mustawa huu unatoka baada ya wiki. Mustawa huu unatoka baada ya wiki mbili. Au vipi jamani? Kwa hiyo tulu zamani tunaingiza pale. Ehe. Nyingine ni zakaun. Tumeelewana? Zakaun hii basi tena Mwenyezi Mungu atujalie. Tumeelewana? Lakini pia alafu nini? Baada ya zaka
Shazisahau, lakini sijui na subra na
jitihadun. Tumeelewana? Mzikumbuke hizo zinakusaidia katika miondoko. Usione hivyo. Madi usulia naona zinakusaidia katika miondoko, huoni sasa hivi tallahi utakuja kuona yosi hiyo nani. Unajua muda gani utajua? Unajua muda gani? Utaulizwa darasani. Baada ya kuulizwa darasani ukachemsha bongo ukaona aha, napenyeza hapa mabadi. Ukaja na mabadi. Ukija na mabadi wanafunzi wote wanapigwa na butwa. Kupigwa na butwa kwenyewe wanafurahi kwamba naam, tupo mbele ya mtu. Hutofurahi biusulia, wakubali kwamba tupo mbele ya mtu. Badala ya kuondoka nje wakasema da, mwalimu wetu huyu maji tabani. Hutofurahi biusulia?
na
Hufurahi eh?
Fasiha huyo.
Nani bifakia? Hufurahi? Utafurahi. Hizo zinakusaidia kabisa. Na zinakusaidia kukujenga katika kujiamini na zinakusaidia kukushajisha katika kusoma. Ukiona kitu kinaitwa tulu zamani, unaona kumbe bado. Kila kumbe bado ndio unaingia katika nini? Marhala ya nani?
Mtawassit.
Ya mutawasit. Kumbe bado unajikuta huko kwenye nini? Tumeelewana jamani? Hali kadhalika. Haya, tunagusa sasa. Hizo ni taksimati za Shafii zile tulizosoma kule. Ni za Shafii. Alifanya summary ya hizi hapa 10. Lakini waweza usielewe. Kuna mabade tena hii ambayo tunaizungumzia haikuja kwa watu wengine ila kwa Waarabu. Na haikuja kwa Waarabu ila kwa Waislamu. Hata Waarabu walikuwa hawakuwa nini? Waislamu. Vipi ma? Naona umefanya hivi. Nimekosa cha kuandika. Ma, naona amekuuliza umeandika nini? Ndio alipokuuliza.
Unaona tafsiri yake kwamba nimekosa cha kuandika. Hapa mpaka sasa hivi waweza kukosa vya kuandika. Hebu tizameni, ukitizama hapo mpaka sasa hivi ukitizama sio kama tulivyokuwa tukisoma. Au vipi? Umeandika machache, tumechukua muda. Sababu tunakutengeneza ile mianya mianya, tunaiziba ziba, tunaiziba ziba, tunaiziba ziba. Hii harakati inaziba mianya mianya ya usul fiki tuliyoifanya ni tuliyoisoma. Ile ya pili ndio mtaona mtaandika mpaka mtachoka. Na mkawasema tusameheane tena. Kwa hiyo hapa tunazibaziba mianya, tunakuweka. Kumbuka tulikueleza kwamba usul fiki inatokana na nini? Ilmul kalam, ilmul kalam. Si ndio haya tunazungumza? Ndio maana ukakosa ya kuandika tu. Tunaelewa jamani? Ndio maana mtu wake siendi tena mimi. Lakini ukienda siku ya pili, ya tatu, ya nne, unaburudika moyo tallahi. Utakosa shilingi ya kupanda daladala. Tumeelewana? Lakini murtah nafsi kabisa. Sababu unaona konda anavotaamali na nani? Na mteja kwenye gari, tumeelewana? Unaunganisha na mabadi fulani ya usul fiqh. Konda amekosea kitu fulani. Tupo pamoja jamani? Unavotaamali na konda au unavoteremka, mbona umeniteremsha pale ambapo konda anakuambia hakuna kituo, mara unamwambia nini? Mbona mtu akikusimamisha unasimama pale ambapo tumeelewana? Wewe mwenyewe baada ya kumalizana na konda unajua kwamba pale nimegonga mabadi fulani ya usulu sunna. Tumeelewana jamani? Yaani wewe mwenyewe unakuwa unagundua kwamba pale niligonga kitu au pale jamaa yule hivi na hivi. Yaani unakuwa murtahu nafsi, ukasahau kwamba huna noti ya kupandia nini? Daladala. Ukajikuta nafsi yako kimya. Yule ambaye si murtahu wa nafsi, pressure sijui nini au vipi, anazo noti za kupandia nini? Daladala. Lakini ukashangaa huyo pressure, sababu hana irtiyahu na nafsi. Allah tuwekee wepesi. Ingawa kwa kina mama swala la pressure ni jambo la kawaida. Kivipi? Katoka amemlea mwana vizuri hasa, anashangaa mwana anarudi skuli, anaondoka, anarudi na miondoko mingine. Mama mtu anaanza kuingia wasiwasi sana, nikifa nani ataniombea dua? Na miondoko ndio hii. Tunaelewana? Muda gani utakosa kuwa na pressure? Sijui kama tupo. Andika mabadi ukuli ilmin ashara. Mabadi ukuli ilmin ashara. Unaona kichwa cha habari? Mabadi ya elimu zote. Iwe ni physics, iwe ni tib, elimu yote mabadi zake ni ngapi?
Ashara.
Ashara. Kwa hiyo ujaribu kufuatilia kila elimu unayoisoma, uhakikishe hizi mabadi ya ashara zote unafanya unazijua. Ukiwa unazijua hizi mabadi ya ashara, ujue umeshaanza kuruka stage ya nini? Ya mubtadi. Unaingia katika nini? Mutawasit. Hii aliyeigundua akaiweka ndani ya utenzi ili isisahaulike. Umeelewana? Akaiweka ndani ya utenzi ili isisahaulike, lakini mimi nimeikunjua ili tuielewe. Hiki kitabu mtanisamehe, sikisomeshi kama kilivyo. Nikikisomesha kama kilivyo hustafidi chochote.